Sababisha kulipa kisasi kwa kumuumiza mtoto.
Ndiyo.
Hapo nikamwambia yule binti, inuka, mbona naona chini hapa kuna mtoto wangu umemkalia? Maana niliona nipo miguu ipo chini, nikawaita wale shemeji zangu, angalieni hichi. Yule binti nikamsukuma kwa nguvu sana, nikamwambia kaa pembeni, we inuka, toka hapa. Naona chini kuna namuona mtoto wangu akiwa amelegea, nikamuinua pale na mashemeji zangu akafika pale, namuona ameshapoteza maisha, yani kashapoteza kabisa fahamu. Kwa hiyo na yule mpangaji mwenzangu aligoma kutoa ushirikiano, na yeye akapotea ghafla, sikuelewa ameelekea wapi pale. Alikuwa na mjukuu wake mdogo, naye kamtorosha pale, labda sijui alifikiria kitu kibaya kinaweza kikatokea pia kwa mjukuu wake. Nikapata taratibu za kwenda kupata usafiri na kumpeleka mtoto hospitali akiwa yani tayari kashapoteza maisha. Tukafuata na taratibu.